Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha leo kuja mbele yako leo nikija na mada nzuri sana ambayo itakujenga na pia itaweza kufanya ukawe huru sana. Hata kama kuna mtu anakuja kuchallenge, unajua jinsi gani ya kuweza kusimama na kujisimamia. Leo tunataka tuzungumze habari ya kanzu, ya kanzu, ya kanzu. Yani Waislamu wanaita kanzu, lakini sisi kwetu tunaita kanzu. Kwa hiyo tunataka tuone kwamba je, mada inasema je, vazi la kanzu ni vazi la Kiislamu? Nikwambie kanzu sio vazi la Kiislamu, sio vazi la Kiislamu. Kuna mtu mmoja amenielewa. Yaani kanzu sio vazi la Kiislamu. Twende tukaone hivi. Unajua kanzu asili yake imetoka kwa Wayahudi, ambayo Wayahudi wao walikuwa ni Waisraeli wenyewe ambao asili yao ilikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo tunaona kabisa hawa Waisraeli walikuwa na vazi lao, walikuwa wanaliita kanzu, na asili ya Waisraeli ilianzia kwa Ibrahim. Kwa hiyo tunaenda kuona mtiririko ule mpaka alipofikia Yesu Kristo, wote walikuwa wanavaa kanzu na kofia. Kwa hiyo tutaenda kujifunza tu, anakwambia basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzao wake, akamfanyia kanzu ndefu. Kwa hiyo tunaona hapa Yusufu alipendwa na baba yake na akamfanyia kanzu ndefu. Hii inatoka Mwanzo 33 mpaka ule mstari wa 40, pale tunaona kanzu inayotumika hapo. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 4, Waisraeli wanapewa agizo la kuvaa kanzu. Okay, tunaenda kusoma hapa. Na mavazi watakayo yafanya ni haya. Hawakuambiwa Waislamu, walioambiwa Waisraeli. Watakayofanya ni haya. Anakuambia hivi, kifuko cha kifuani, kile kifuko cha kifuani kile wameambiwa watengeneze, wavae kifuko cha kifuani na nevala na joho na kanzu. Hivyo vitu vitatu, watengeneze mfuko, watengeneze nevala, kwa hiyo ile ndo navaa. Alafu na joho, joho unahisi kila mtu anaijua, kwa wale wanamaliza chuo wanavaaga. Alafu kanzu, kanzu kila mmoja anaijua. Kwa hiyo kila mmoja anakuambia hii vazi letu, lakini asili yao imetoka kwa Wayahudi. Natamani kuambia mpendwa wewe ambaye unanisikiliza, mtu asikuteke, umeelewa? Kwa hiyo tunaona mavazi yanaendelea mpaka kanzu ikaingia kwenye vazi la ukuhani. Lakini kanzu hii imetengenezwa na nini? Hapa tunasoma Kutoka 28 mstari ule wa 9 inasema, akasema na hiyo, yani kanzu ilikuwa inafumwa na kitani kizuri ya kazi ya urembo. Anasema uifanye na kilemba kitani kizuri.
chenye
Kumbe lazima uvae kanzu, afu na kilemba fulani unavaga kichwani. Wao wanasema ni cha kwao, lakini huku ndo asili yao. Anakwambia naye mtaifanya mshipi na kazi yenye kitani taraza. Umeelewa? Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vile vilemba wanaofuma na hata kanzu zamani walikuwa wanafuma. Kwa hiyo hii inaelezea hapo. Kisha mtafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni. Kwa hiyo ilikuwa inatumika kwa wana wa Haruni ambao walikuwa wamechaguliwa kuingia hekaluni. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wanatumika hekaluni, lazima wavae kanzu. Umeelewa? Kwa hiyo kanzu sio ya Waislamu, kanzu ni vazi la kikuhani. Narudia tena, kanzu ni vazi la kikuhani. Anakwambia kisha mtaifanya kanzu hiyo, sawa, hapo nishasoma. Anakwambia naye mvike huyo nduguyo Haruni wanawe mavazi hayo, umeelewa?
na
Naye watie mafuta na waweka katika kazi takatifu, yani hekaluni, na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Kwa tunaona kanzu ilikuwa ni vazi la ukuhani, yani wale wanaovaa kanzu. Ndio maana mpaka leo unakuta baadhi ya makanisa yanaendelea kuvaa kanzu. Kwa hiyo kanzu sio vazi la Kiislamu. Kwa hiyo narudia tena, sio vazi la Kiislamu. Kama kuna mtu amenielewa basi itakuwa ni vizuri sana. Shika hapo.
Na utanielewa zaidi. Ukisoma Yohana 19 mstari wa 23 nakwambia, nao askari
Walipomsulubisha Yesu wakatwaa mavazi yake, wakatenga mafungu manne, wakaanza kupiga kura kwenye vazi lake, ambaye ni kanzu ile ya Yesu alipoivaa kipindi walipokuwa wamemkamata. Kwa hiyo tunaona kwamba kanzu ilitumika toka muda ule mpaka sasa, na tunapoendelea kuiona kanzu, watu wengi sasa hivi wanavaa kanzu, wengine wanakuambia kwamba ni vazi la Kiislamu. Sio kweli, ni vazi la kiheshima kwa pande za mbalimbali, nchi mbalimbali wanaichukulia kanzu kama ni vazi la kiheshima. Kama Uganda wanavaa kanzu pamoja na suti, koti la suti. Kwa hiyo kila sehemu ina mila yake na desturi yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kanzu ni vazi la heshima na ndiyo Mungu alilichagua kuwapatia Wanaisraeli walivae. Kwa hiyo sio kanzu la Waislamu. Barikiwe sana, Mungu akubariki. Endelea kunifollow, endelea kusubscribe channel yangu ya EJN Media. Facebook natumia Prophet EJN. Barikiwe sana.